Jambo linalotia faraja ni taarifa za utekelezaji wa ilani katika kila mkoa tuliopita. Mabadiliko ambayo wameyaona, mabadiliko katika miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya barabara, miradi ya maji, yote yamefanyika kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na hii ni heshima kubwa kwa wanawake. Rais Samia Suluhu Hassan amewapa heshima kubwa wanawake, sio tu wa Tanzania, wanawake wa dunia nzima. Hofu na mashaka ya watu siku zote kwamba wanawake hawawezi imekwisha. Tumejiridhisha pasipo shaka kwamba mwanamke ukimpa nafasi anatumia uwezo anaotumia kama mama kwenye familia, anakuwa mama kwenye taifa. Na ndio maana Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akisimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani ambao umeongezeka maradufu tangu yeye amekuwa rais wetu. Lakini pia amekuwa akihangaika kwenda huku na huku katika sehemu mbalimbali duniani kutafuta misaada na mikopo kwa ajili ya nchi yetu, na fedha zote hizo zimekuwa zikielekezwa katika ujenzi wa nchi yetu. Tunao viongozi duniani katika nchi mbalimbali ambao akitafuta fedha ni kwa ajili ya maslahi yake na familia yake, maslahi yake na ndugu zake. Tunao viongozi duniani wamethibitisha kwamba wao hawana mapenzi na nchi zao. Kuna nchi zinaendelea kuwa maskini wakati viongozi wao mamilioni ya fedha wameweka katika benki za kigeni. Lakini sisi rais wetu anaisimamia serikali yake kushusha fedha kwenye ngazi za chini, kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kote fedha zinafika kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa watumishi wote wa serikali na raia wote ambao wanapata majukumu ya kutekeleza miradi ya serikali kufanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Ni dhambi kubwa kupokea fedha ya umma kwa ajili ya maendeleo na kuitumia vibaya. Unapewa fedha ya umma uweze kujenga madarasa, unaenda kujenga kiwango cha chini cha ubora ili upate fedha za kuiba. Au unachukua rushwa kwa mkandarasi na mkandarasi anatumia pengo alilolipata kwa rushwa uliopokea kupunguza ubora wa mradi. Ni dhambi kubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo nawaomba watumishi wa umma na raia wengine wa kawaida ambao wanapata nafasi ya kutekeleza majukumu hayo ya ujenzi wa miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hiyo kwa uadilifu. Lazima Watanzania wote tujue kwamba hatuna taifa lingine. Nchi yetu ni Tanzania. Nchi yetu ni lazima tuipende nchi yetu, lazima tuitumikie nchi yetu, lazima dunia nzima ijue Watanzania wanaipenda nchi yao, wanaitumikia, lakini pia wako tayari kuipigania wakati wowote.
Sisi kama mkoa wa Tanga hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye! Mkoa wetu wa Tanga katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais amechukua madaraka ametupa trilioni 2.6. Tumeweza kuwekeza katika bandari. Mheshimiwa Rais amewekeza katika bandari. Bandari yetu sasa inafanya kazi kubwa, karibu bilioni 429 zimeenda kwenye bandari. Mheshimiwa Balozi Nchimbi, SG, katibu wetu mkuu, meli sasa zinatua nanga mpaka bandarini. Biashara imekuwa, uchumi umekuwa. Tunajua tuna bomba la mafuta mama amewekeza, na vitu kede kede, barabara na vitu vingi ambavyo mheshimiwa mwenyekiti atakuja kuvielezea. Itoshe tu kusema sisi kwa kazi ambayo tumeaminiwa, tutaendelea kusikiliza kero za wananchi, tutaendelea kutatua kero za wananchi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi hii na fedha hizi ambazo zimetolewa. Na pale patakapokuwa na changamoto tutawajibishana. Na naomba niwaahidi wananchi wa Korogwe, ofisi zetu ziko wazi na kero zote tumeendelea kusimamia, na tutaendelea na zile kliniki za ardhi, na kila mkuu wa wilaya kwa siku, kila mwisho wa mwezi ataendelea na ratiba ya kusikiliza kero hizo. Rais Samia oye! Tanga oye!